Mafundisho ya kiuchumi wapate fedha. Na fedha unapoitumia ujue namna ya kuitumia. Kuna mahali wanafundisha nawaambia, nilifundisha nikawaambia, kwa mfano unapotafuta fedha sio wakati wote wa kukopa na sio wakati wote wa kukopesha. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwa hiyo fedha ni muhimu sana kanisani. Tunapowafundisha fursa kwamba mpate fedha siweze kufanya kazi kanisani, lakini lazima tuwe na watu. Kwa hiyo ni rasilimali ya pili. Rasilimali ya tatu ni muda. Wakristo vijana wa Baptist, jueni kutumia muda. Ujue muda upi wa kulala, upi wa kufanya kazi, upi wa kufanya hiki, upi wa kufanya kile. Hata kama ni kwaya, pangeni muda wa mazoezi. Kuna vijana wanakwepa sana. Mtu siku hizi akiokoka hajali muda. Asubuhi tuhodi, hivi tumekuja kuona wapendwa. Asubuhi saa 2. Ataongea pale kijana aliyeokoka mpaka saa 4 anakunywa chai. Akimaliza anapiga stori, anapiga stori, anasubiri cha mchana, anakula cha mchana. Baada ya hapo anasema, naoneni, ngojeni tuombe. Hajafanya kazi. Jua kutumia muda. Kama kwaya ni saa 11 kwa mfano, walioko mjini mnafanya kazi, mnaingia asubuhi saa 1, wengine mnakwenda mpaka saa 3, iwe hivyo. Lakini saa 8 tu anapiga vyombo, analiza kanisani. Kwa nini? Unamwambia kwa nini? Ni mazoezi. Mazoezi ya nini? Saa 8 kafanya kazi. Binti unaolewa na kijana, wanafundisha habari ya mahusiano, muulize, sio kwamba ameajiriwa, unajishughulisha na nini? Maana mtakapokwenda kule hautakula wokovu. Na kama hana kazi ya kujishughulisha,